Kama kawaida inaitwa Hustle Bora, na leo tuko kwenye ubora wetu, tunaenda piga hustle kama kawaida. Mimi ukipenda niite Bahari ya Mpambanaji, lakini itakuwa fresh zaidi ukiniita Kaka Isa. Na leo tuko na mshikaji. Mshikaji alianza kupiga mjengo, mjengo akaona anawekeza kidogo kidogo, akajipata da, mbona nipige mjengo daily na kidogo ninapata nachokipata naweza nikaeka mahali fulani. So mshikaji akaanza kusave save kiasi ni nini, shughuli ikawa kama hivyo, lakini itakuwa fresh tukimsikia mwenyewe. Mimi kama kawaida ukiniita Baharia itakuwa fresh. Kumbuka pia unaweza ukapiga story na mimi katika mitandao ya kijamii @BossTV, Instagram, Twitter na Facebook. Lakini pia ukitaka kupiga story na mimi moja kwa moja, ukitaka kuongea na Baharia Mpambanaji ni rahisi sana. Unaingia pale Facebook, Twitter, Instagram @KakaIsa. Mshikaji mwenyewe tayari niko naye, so itakuwa fresh ukimsikia kile ambacho kilitokea. Eh bana, mambo vipi?
Jambo sana, mzuri sana.
Nakwaje?
Mimi niko fresh,
Unasema hustle kama hustle. Nikisema Baharia unasema mpambanaji. Baharia kama kawaida.
mpambanaji.
Sasa hii inaitwa hustle. Niambie biashara inakuwaje?
Biashara ndio hivyo kung'ang'ana, mambo na corona na vile tunavyosonga hivi. Mwisho wa siku tunashukuru Mungu. Kwa maana ndio.
Kwa ajili ya mtazamaji, unaitwa nani, majina yako mwanzo?
Okay, kwa majina mimi naitwa Ali Omuga Majani na ndio msimamizi wa hii welding and fabrication ya BD Welding and Fabrication.
Ilianza lini kabisa rasmi kabisa kuianza?
Nyewe nimetoka mbali. Kitambo tuanze hii mambo ya welding and fabrication. Kwanza nilikuwa mambo ya mjengo. Baada ya kutoka shule pale kuangalia angalia huku, nikaingia kwanza mambo ya mjengo. Kuangana na mambo ya mjengo, kujenga jenga, hii mambo ya kujenga nyumba hizi za kujengelea, nikafika mahali nikaona hapana. Mambo kidogo bado haijatoshea kile kiwango. Tukaanza kusave. Nilikuwa na mdogo wangu hivi tukifanya pamoja. Tukaanza kusave. Mpaka kiwango kilipofika kiwango cha pesa, nikapata nafasi ya kuingia Kenya Poly hapa Mombasa. Nikapiga miaka 3 part time, yani kwa natoka pale narudi kwa mjengo, na save, nasonga mbele. Na ndio hivyo hivyo. Katoka pale baada ya kufanya hii welding, ikawa bado sijapata ile ujuzi vizuri, nikaingia kwa jua kali sasa. Sasa kwa wale ambao tulikuwa na workshop kidogo, unaenda kwa unaguza guza hivi kidogo upate ile experience ya kazi. Hapo kwa experience nilipiga tena miaka miwili hivi. Ndio kutoka hapo nikaajiriwa na kijana mmoja akaniambia sasa utakuwa mtu wangu wa mkono. Sasa nimepiga muda mrefu mtu wa mkono sana. Mtu wa mkono, alafu ndo nikaanza kuwa sasa mimi ndio fundi. Tena nikatafuta kabla hapo sijapata ile pesa ya kununua mashine. Unajua kuna pawe na mashine, kitambo na workshop na mashine ambazo zitakusaidia katika hiyo kazi. Nikapiga piga pale nikisave kidogo, nikipata nanunua hiki, naona ninunue grinder, ninunue mashine, ninunue msumeno. Tena ile kujitahidi na watu unaelewa. Ndio ile kazi ije pekee ifike. Nikatoka kwa ngijiro mtu wa kwanza, kampuni nyingine ikanichukua kwa ajili hao watu wa jua kali tu. Nimecheza nao muda mrefu. Ndio nikaja nikaamua kufungua yangu. Nikaona kidogo na mashini zangu, ndio nikaamua kujifungulia yangu sasa.
Kidogo nikuregesha hapo kwa watu wa jua kali. Ulifanya nao kwa muda gani?
Watu wa jua kali nimecheza na ni watu tofauti na nimecheza nao kama miaka 7 hivi kwa watu tofauti hawa. Sasa kipindi kwa watu jua kali kwa jua kali ni kama miaka 7, workshop hii unasonga kwa workshop hii, unatoka kwa hii unaenda kwa hii. Yaani hii ni experience. Kwa maana sasa katika jua kali watu tuko tofauti na ujuzi tofauti. Ukitegemea mtu mmoja inakuwa kidogo utakuwa na ujuzi mmoja tu. Lakini ukitoka kwa huyu, huyu ana ufundi tofauti na yule. Sasa unatoka kwa huyu unasonga kule mwingine, ufundi wake unasikia hivyo na unafanya na zote unazigain. Sasa ndio hapo.
So after kuingia mjengo ukaja ukaajiriwa, lakini bado ukatoka ukaingia kwenye kupambana kwenye jua kali, unachukua huku unaangalia riski labda nini, unatoka kupata ku gain experience.
Ndio.
Yeah, so tuseme ulianza na pesa ngapi kufungua kama hii?
Kufungua kama hii kusema kweli ilikuwa ni kwanza ni ile kupata oda. Kuna workshop moja nilikuja nikapata oda. Tuseme si kazi yetu ni milango, sana sana milango na madirisha. Sasa yule jamaa aliniamini sana, akanipa useme kama milango 10 na madirisha. Hii inakuja kitu kama 11,000. Nikajua na nikawa niko speed kwa ile kazi. Sasa ilichukua more less than 10 days kukamilisha ile kazi. Sasa nikawa profit niko nayo ya kutosha, nikaanza kununua na mashini ka welding kale kadogo ambapo walikuwa those days kwa kitu kama 6800. Sasa hapo ndo nilianzia.
So ukanunua kile kimashine ukaanza first time kufungua biashara yako, ulionaje?
Sasa kabla hapo nifungue biashara, ni baada ya kununua ile mashini niliweka tu kwa nyumba. Sasa nikawa nafanya kazi zile za nje, kuna repair hapa mahali, naenda nafanya narudi. Hii kinichukua kama miezi 6 kabla sijafungua kazi mimi mwenyewe kwanza. Unaenda unafanya kazi ya nje, una save kwa maana paka hapo unaenda kufungua paka na capital fulani ya kuanzia ile kazi. Kama ni sehemu ndio ujenge kile structure, kama unaona hapa tumejenga ni structure tunajenga ambapo Unaanza. Si nilichukua kitu kama almost 6 months nikiwa natumia tu kwa nyumba yangu, na pia mashine kwa nyumba, ukinitia kazi ndo natoka. Yaani nafanya kazi narudi. Sina kazi naenda kwa workshop, napiga siku moja hivi. Lakini sasa baada ya kupata hiyo capital ya kuanzia kazi. Sasa ukianza kwa kazi, nilipata tu kazi ya kutengeneza mlango mmoja na madirisha mawili. Na hiyo ni kitu kama 7000. Hiyo nilianzia pale. Sasa tuseme kwa mtaji wote ule nilianza na 7000 kuanzia hii biashara ambayo niko nayo.
Katika zile biashara za nje ambazo ulikuwa ukienda, ulikuwa kwa siku unaweza ukatia pesa ngapi?
Hapo ndo kulikuwa kuna mtihani. Kwa maana repair unaweza kupata hizi kapita tuseme karibu 1000 unless kama inaweza kuchukua muda mrefu, lakini most ilikuwa inachukua kimi 800 to 1000 and 800 to 1000 there. Nilikuwa nacheza na mali kama hapo.
Na ukisema sasa katika hiyo pesa umepata, ile pesa yenyewe una save, ulikuwa una save, tuseme una save pesa ngapi? Tushajua kwa siku unaweka pesa fulani. Katika kule kusave ulikuwa una save pesa ngapi?
Vile vile kwa kusave, yani hesabu yangu nimejiwekea ni 450, lakini ilikuwa inapita mpaka inaenda 600 according to wapi nimeenda kufanya kazi na vipi malipo. Lakini kilikuwa ni 450 lakini ilikuwa inaenda mpaka 600. Nilikuwa na save kiwango hivyo.
Wow. Nasikia najua hapo utakuwa unatazama unapata kujua kwamba mshikaji alianzia mahali fulani lakini hakukata tamaa. Kimbia huku na huku kupiga mjengo, kukoroga simiti, mshikaji akaendelea kupambana. Nataka unielezee. Kwa mfano mimi na sasa nataka kufungua hii kazi lakini naikuta ina ugumu fulani. Nataka unitajie vitu vitatu ambavyo nafaa kuzingatia kabla nifungue hii biashara.
Unajua kitu cha kwanza ujiamini na uwe mkweli, yani straightforward kwa kitu ambacho utakufanya. Kitu cha pili una customers, na kitu cha tatu una place ambayo umejaribu kusort, unaona hii place itanifaa. Unajua pako una mali pako centralized. Sasa mtu akikutafuta kama ni customer, anajua hali nikimtafuta nitapata Changamwe sehemu fulani. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi.
Hapa mahali kwako umefanya, tuseme sasa una muda gani kukaa hapa mahali?
Hapa mahali nina 3 years tangu niingia hapa mahali.
3 years kwenye harakati ya kupambana, yes?
Ni 3 years. Ukiangalia watu wote unaona hapa wamenipata hapa. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwanza kuanzia hapa, hapa kwa na kibanda chote. Sasa kipindi cha miaka 3 na vile pamepanda.
So hawa watu wote ambao tunaona hapa kazi zao tuseme ni gani?
Vijana wako hapa. Vijana niko nao hapa, wengi ni mafundi na kuna wale wanafunzi. Sasa wanafunzi kuna watatu hawajakuja, kuna mmoja ndio tuko naye hapa, lakini wengine leo hawakuingia. Na niko nao watatu ni mafundi. Na tuko nao mmoja ndio nategemea kabisa kama kufundisha hao wengine ama kama kushikilia kazi kama siko. Yeye ndio huwa anaachia hapa. Ama kama kuna ile iko technical kazi, yani iko technical ndio anaenda naye. Anambia sasa hapa itabidi tukasaidiane akili.
So kuna mtu labda pengine hajui, lakini akionyesha ile passion hiyo mnamchukua mnamleta kumfundisha. Ni vitu gani huwa mnazingatia ndio mtu aje kabisa kujoin na nyinyi ili umfundishe?
Unajua kama sasa ukiniletea kijana watakajifundisha kazi, kabla tujaongea kitu chochote, tunakwambia tupatie siku 2 na huyu kijana hapa. Ile kumchunguza hizi siku 2 tu, kwa maana tuko mafundi kama watatu. In 2 days lazima ukija utakuwa nimekuambia huyu jamaa ataweza hii kazi ama hawezi. Kitu cha kwanza unamwangalia tu vile anavyoapia kwa kazi. Ukimpa kazi au ukiambia kata hii kitu, unaangalia yani yuko vipi, iga nayo kazi kivipi. Unamwangalia unajua okay, huyu anaweza ama huyu kidogo hapa atakuwa na mtihani. Sasa huwa tunachukua kwanza 2 days za kumchunguza. Tunampa tu kazi, yeye atajua. Tunamwambia tu uko kazi wewe tulia. Lakini si watu watatu kwa hapa, tunajua tunamchunguza kwa kitu vipi, ataweza na hii kazi ama atatusumbua sana.
Wanasema ukiamua kufanya kazi lazima uamue kupambana, uamue kwa kuhustle kama hustle bora inavyofanyika. Tumeamua weather inatuletea nuksi nini, tunanyeshewa, lakini si kama wapambanaji tunasema weather siku zote haiwezi tukatisha tamaa. Kukinyesha tunaishi nayo, kukiwaka jua, kazi zetu zenyewe za jua kali, so hatuogopi jua tunakwambia. So mtu akija labda ndo amekuja mara ya kwanza, labda pengine aliona kuna urahisi fulani akiangalia kwa mbali, lakini kufika hapa akaona zile kazi zinafanyika ni ngumu. Wewe huna unamwambiaje?
Mara nyingi utamtia moyo. By the way, kama kuna mtu utakuja na ameanza, bora tu umeanza. Sisi tukishajua ukishashika siku wiki moja, tunajua mtu ako hiyo kujua hii kazi. Hatuwezi kukuachilia hivi hivi. Tunajaribu kusongeza, tukiona unashinda tunakutafutia mtu ambaye sasa unajua kama sasa hivi tukiletewa mtu ambaye ni fundi ajitaka kujifundisha hii kazi. Kwa vijana niko nao, kuna wale najua wameshaanza kujua. Sasa namsongeza kwa wale. Inaonekana akili yao iko karibu kwa level moja. But si mimi najua hapa huyu ni mwanafunzi, wale ni wanafunzi. Lakini akitumia huyu kupanda kwa huyu inakuwa rahisi sana kuliko aje kwangu direct. Sijui unaelewa?
Yeah.
Yeah.
So we kama uko pale nje, nafasi ndio hii. Ukijisikia we unataka kufanya hii kazi, unataka kujoin hii kazi. Kwa hivyo nyinyi mnachukua mtu yoyote, either awe amesomea ama awe hajasomea.
Uwe hata umetoka class 8 ama form 4 na unataka kujua hii kazi, yani kweli umependa unataka kujua hii kazi, kwetu si shida, inakuwa rahisi sana kukuchukua na kuanza kupa mafunzo, ambapo inachukua kitu kama miezi 6. Miezi 6 inakuwa kijana yuko sawa.
Mimi nataka ongea na ule mshikaji ambaye anakuangalia sasa hivi, umwambie unapatikana wapi na akitaka kujoin afanye nini na nini.
Okay, mi napatikana Changamwe, niko opposite Equity Bank ama Atom Chemistry. Na kama kuna mtu yoyote yuko pale nje hauna kazi ama unajaribu kutafuta kitu gani unaweza kufanya kama maisha, hii ni ujuzi tunakubalia katika akili, na sidhani unaweza kaondoka leo. Hii ukishajua tu ufundi, basi popote utakapoenda unaweza kamea na ukaanza kazi. So wewe jitokeze, njoo tukae tuongee, alafu tukupe maarifa. Kikubwa ndio hicho.
Mimi nimecheki naona washikaji wanaume watupu hapa. Naona wanawake wamewatenga sana.
By the way, kuna kipindi sijui ilikuwa miaka, wakati ndio najifundisha, tushaifanya na wasichana kama wawili tofauti. Na sofa mmoja alienda akachukuliwa Civicon, mwingine alikuja akachukuliwa palikuwa inaitwa Seko Ferry pale na Southern Engineering Company. Walikuwa vijana wasichana wawili tofauti. Sasa mmoja akaingia, mwingine akaingia pale. Na kwa watu ambao nishafundisha kazi nikajifunza, kuna vijana tena wawili walichukuliwa Civicon Engineering na mwingine akachukuliwa Weldcon. Sasa mara nyingi kidogo huwa anaangalia nasema kweli kazi yangu inasonga vizuri. Kwa maana akifika pale, ukitaka mtu katika kampuni lazima utanipigia simu. Vipi? Kuna mtu hapo kijana unaona ambaye anataka kutufaa katika hii kazi. Even yesterday the area MC alikuwa hapa. Akaniuliza kwa hapa kwa vijana uko nao, kuna yule anaweza kunipa tukamuongezea kazi. Nikamwambia wenye niko nao amenitosha. So ni kitu ambacho naona kiko sawa. Kwa wasichana tunafundisha, akipatikana msichana bora yuko serious, yeye anataka kujifundisha hii kazi. Mambo mengine yake kando. Avae ovaroli, aingie mjengoni.
Mwanadada, umeambiwa kazi inapatikana, so usikae nyumbani, usikae ukaboeka, usikae ukasema acha niandikwe kazi. Mshikaji huko pia unaweza kuja ukatrain, ikiwa pengine utakuwa vizuri, Mungu atafungua mbele mbele. Nataka uniambie changamoto za kazi. Changamoto ziko wapi sana? Pale pagumu sana huwa ni wapi?
Hebu tuanze kama saa hizi. Ona weather imekatika kabisa. Hakuna kitu kinaweza kuwa nakwambia kitaendelea na stima hapa. Sasa kila mtu amekaa kwa sababu mvua inanyesha. Hii itakuwa kitu kikubwa sana. Kitu cha pili ni wateja ama material ambao tunatumia saa hizi. Unaona they keep on changing. Hatuna ile price unaweza kusema ziko constant. Unaweza kufika sasa upate chuma iko mahali na pengine wewe umekuja tumetoa order, tuseme kama tumetoa order last month. Alafu tumetoa quotation last month, I mean. Alafu customer anakuja kama saa hii. Unajua order ambayo ile quotation tu last month na sasa zifanani. Unapata sasa hii chuma zimesharari. Sasa kupambana na huyo mtu kumconvince mpaka aje akubaliane na wewe kweli hapa nitaongeza hivi. Kidogo inakuwa na mtihani. Unless wale wanakubali mara moja. Nakwambia okay, naona situation vile vile ilivyo. Kitu cha pili ni vijana mafundi, sio wote ambao wanajifundisha kazi. Watu wanaweza kuja wanakuja hapa tu kucheza ama kuangalia chenye wanafanya, mwisho wa siku anaondoka. Unapata hagaini kile kitu ambacho kimemleta hapa. Unaona, hii inakuwa ni changamoto sana hata kwa mafundi. Mpaka unasikia mtu anakupigia simu, vipi? Huyu jamaa ikakwaje inakuwa? Ama mwingine anakuja ndio anaanza kujifunza kazi, ukimwenda kile kitu fulani yaondoka na nayo kitu kabisa kabisa. Unaona? Sasa inakuwa kutafuta mtu na ambaye ana pesa inakuwa ni mtihani. Kitu cha pili mafundi. Mafundi ambao tuko nao. Sio wote atakayekuja ana ile speed ambao wataka na kazi. Unajua siku hizi kazi huwa tunamiwa na kwamba we are against time. Sasa tunakimbizana hata mtu akikupa kazi, unajua customer wengi akikuletea kazi, wewe ataka yani possible ways utumie 4 days hiyo kazi yake imeisha. Sasa ukichukua kazi useme uchukue na 7 days, hata profit yake huwezi kuenjoy vizuri. Profit unaenjoy vizuri kama ile kazi umetumia muda mfupi sana na kazi itoke neat. Sasa ndio hapo boss.
Wow. Corona ilikuja ikafanya mambo yake.
Yes.
Biashara zikarudi chini, washikaji wakarudia nyumbani, wakashika jembe wakalima, ambapo pia ni kitu kizuri. Kuna watu wakakata tamaa, lakini naona mpaka sasa hii wewe uko imara. Ulitumia mbinu gani hivi?
Mbinu kikubwa ni customer ambao niko nao. Wengi ni ambao ni watu wananiamini, ambao tunajiaminia kikazi. Nikiwa tunafanya. Na yule mmoja ambaye nimefanya kazi ukaona iko nzuri, akisikia kuna kwingine mahali popote kule, lazima atamwelekeza yule customer kwangu. Bana, kuna fundi mahali fulani, hii kazi iko vizuri. Unapata kipindi cha corona chote, mimi siwezi kudanganya, sikusafa corona yote.
Kidogo tulikuwa na kazi ilikuwa ina flow. Japo ilikuwa ni kidogo kidogo but ilikuwa ina flow. Unaelewa? Makastoma walikuwa wanaingia kama sio corona wakati ulikuwa unaingia kwa iko unaweza kupata unaingiza wakasoma kama 4 ama 5. Hiyo ni kazi inatosha. Lakini wakati corona unapata wanaingia wawili, but hao wawili wanatosha kutusongeza mbele. Ndio.
Tuseme kabla ya corona, tuseme kwa siku ulikuwa unaweza ukatengeneza kazi kama za pesa ngapi, ile haraka haraka, hesabu yako haraka haraka, kabla ya corona na sasa hii corona vile iko.
Unajua kabla corona kazi ya ufundi, tuseme hizi kazi ambazo tunazungumzia repair, kabla tujagusa mambo ya milango, kwa maana mlango unapata unachukua 2 days kukamilisha. Repair kwa siku tunaingiza kama 2800. Hiyo tumetoa stima, nimetoa fundi, zile za mafundi, hiyo tuseme ile net profit ambayo nimeingiza. Kia 2800 zikizidi, lakini 25 per day. Lakini sasa corona wakati imeingia, umepata hata hiyo 1500, ile yangu ya kawaida 1500 inakuwa kidogo ina shida kidogo per day. Na hiyo tunazungumzia hizi repair. Sasa tukianza kuzungumzia mambo ya madirisha na milango ni kitu kingine tofauti.
So mbali na madirisha na milango, kitu kingine ambacho mnatengeneza ni kitu gani?
Tuna deal na madirisha na milango. Watu ambao wako na gates, gari tunafanya repair. Tukiwa na magari ambayo tufanya body work, tunafanya body work. Tunaipiga welding, tunaipiga filler, inabaki kwenda kwa nini tu kupigwa rangi. Rangi bado hatujapata fundi mzuri wa kupiga rangi. Alafu construction, kuna vitu tunavijenga. Hizi tukiwa kama hizi yard. Ukiwa na yard tunaingia tunajenga. Ni vitu ambao anything ambao kinadili na chuma na tuko na ile ni yote inatuingia kwa akili, hakuna inatushindia pale mahali.
Waja umetaja gari mnatengeza, kaangalia hii tumekalia, akasema da, hivi itaondoka kweli?
Waiona hivi ni mbovu, lakini sisi tunaona kuna gari hapa.
Yeah.
Hapa tukipata 1 week ukirudi utaona mabadiliko kwa wapi. Ni vile hata leo kulikuwa na mvua, najua ilikuwa mbovu, tumeosha, tumepiga nini, sasa bado ni kwanza kuishughulikia tu nadhani.
Kwa hivyo after one week nikija nitaiona haiko.
After 1 week utapata kuna mabadiliko kutoka na hiki. Utakuwa ile kitu tunakiona sasa hizi. Tutakuwa tumeshaichafua tayari, sasa iko mahali ambapo unatengeneza kuonekana ishaita ile sura ya gari ni kitu gani.
Sasa hii mbali na bodi kuna kitu gani chingine ambacho kinafaa kutengezwa hapa ndani?
Hii ukiangalia kama hapa ndani kote paka pabadilishwe kila kitu chote. Hizi. Alafu sasa ndio turudi kwa mambo ya wiring. Tuangalie mambo ya wiring iko vipi. Kwa maana engine iko sawa. Hii ilikuja engine yake iko sawa. Hatuko tutaiguza mambo ya engine. Tadi tu mambo ya body, wiring yake na mengine madogo madogo ya hapa.
Kwa hivyo unasema tukija hii tutakuja tuiendeshe, itakuwa tayari iko tayari.
Hii itakuwa tayari na hii ni namba 10 KCB Safari Rally. Nadhani itakuwa iko barabara inakimbia. Ile kwa KCB Safari namba 10 hii.
Mwenye hii gari kukuletea alikwambiaje mara kwanza kuiona vile iko, kukuletea ilikuwaje?
Aliniita tu mwenyewe, kuna kazi tulimfanyia kwa gari fulani. Akatuambia kuna gari niko nayo mahali, sijui kama mtaweza. Tukaenda na vijana wangu hata tukaiangalia, tukamwambia tuletee workshop. Na akaibeba akaleta hapa. Tukamwambia tuambie watake ikae vipi. Akamwambia nataka ikuwe pick up ikae hivi na hivi, tukamwambia basi tuachie. Tukaelewana mahesabu yetu ya pesa, nikakubaliana, ndio tukaanza kuikata. Tumeianza last Friday by the way, imekuja hapa last week. Nadhani last Friday sio whatever, last week hapo. Ndio sasa nang'ang'ana nayo hivi.
So sasa hii haitakuwa nani tena, itakuwa pick up.
Na itakuwa ni pick up hapa. Hata kubeba minini zake tu, nini zake za spare na gari zingine. Sasa nataka kuifanyia kama pick up ya kubeba nini zake za spare.
Unajua mimi mara kwanza kuiona hii gari nilikuwa nafikiria ndio ishaekwa hivi. Hii gari ishaekwa, lakini mshikaji ananiambia gari bado iko barabarani, so ni ukarabati tu kidogo kidogo anatengeza, lakini na ameniambia inataka kutengenezwa ikuwe pick up. Natamani ingekuwa hiyo siku ikiisha pia tuione, uione vile itakuwa, manake kitu chingine ambacho kwa haraka haraka akili yako ukiangalia unaweza sema hii gari ni kama, manake hata ukiangalia ni kama imewekewa mawe nini, lakini
Yes. Tutakutafuta hapa, tutakutafuta, tutakuita. Tumeingoa hizi tumeng'oa kwa sababu ya security hapa mahali. Tairi zenyewe ziko sawa. Kwa maana tairi ziko tumeng'oa kwa sababu unaweza ukaacha jioni ukapata asubuhi jamaa wamepita nazo. Sasa hizo ziko ndani kila kitu. Hata milango tunaona tumeng'oa ziko katika store. Kioo tumetoa, imebaki tu idebe unavyoiona hivi. Lakini kila kitu chake kiko.
umenitajia kitu security.
Yes.
Hebu nataka unielezee mbona security unaihofia sana?
Unajua kwangu mimi sio sana vile na security hapa mahali, lakini kuna vitu vingine ukiacha unapata jamaa wamechukua vitu kama magari hizi. Lazima utapata jamaa wamechoma choma vitu hivi, inakuwa kidogo ni mchana mwenye amekuletea hiyo kazi. Unaona? Lakini security hapa sio mbaya vile. Wizi wa kawaida kawaida tu vidogo vidogo unaelewa. Lakini kupata mtu ameiba kitu kama mlango ama kama dirisha kidogo hapa no. Lakini watu wanavunjiwa, nasikia upande mwingine, lakini sehemu yetu kidogo iko sawa.
Kuna siku ushai kuletewa gari labda alafu ukaja usubuhi ukaikuta labda
Nimejionea kwa wenzangu. Mimi mara nyingi ndio kuna mtu nishaiona mahali una workshop inapelekwa, unaangalia ile nini iko na maybe unapata gari matairi zimetolewa. Sasa kitu kama hicho ukikipata inakuanga kidogo kwa akili yako, unaweka katika akili, unajua hapa kuna shida. Kitu kingine, kwa mfano tumetengeza milango. Unajua unaweza kutengeneza mlango ukienda ukafika kwa mwenyewe, unasikia mwizi amekuja, amebomoa mlango ameenda. Lakini kwa nini zangu, kwa vitu ambazo nishaifanya, kwa vitu ambazo nishatengeneza so far, sijaitengeneza mlango nikafika mahali ikabomolewa. Kama nikirudi nyuma kidogo 2007 ile elections iliyopita, yule alikuwa akinifundisha kazi sana. Alikuwa akinifundisha kazi sana. Yule kijana alikuwa fundi mzuri. Sasa ilifika mahali watu walibomoa maduka na milango za watu, lakini cha kushangaza yule kijana kuna mlango wake hata mmoja uliobomolewa na hawa wahuni ama vijana mtaani. Hata kama sasa nikisikia oh, kuna jamaa nyumba fulani imevunjwa mahali, duka imevunjwa, hata kabla watu wanaenda, mimi lazima naenda kuangalia huyu mtu atakao mlango umevunjwa, weakness yake huu mlango ulikuwa ni wapi? Sasa nikija kutengeneza mlango na kwa na ile idea lazima hiki kinaika hivi. Sasa wewe ukija kujidekuri na kwenda kidogo kuna security tumeweka mzuri. Ndio kitu watu wajivunia zaidi. Na mimi sio mimi pekee, hata vijana wangu wakisikia mlango umevunjwa mahali, utapata amepiga picha na kuletea. Anakuuliza mlango jamaa amekata hapa maana na akatoa. Hivi vipi ameingia hapa? Sasa naambia oh, kuna uwezekano huyu jamaa hii kitu ametumia hapa, material ameweka sio hivyo. Alafu inakuwa kazi inaenda vizuri. Sasa ndio hiyo kikubwa.
kazi ya garage inalipa ama kazi ya garage hailipi, kazi ya chomelea hailipi. Ukisikia mtu anasema kitu kama hicho, wewe unaweza mwambia nini?
Hapana, kazi ya gari inalipa. Mimi sasa hivi ni mzazi na mke mmoja na watoto wawili na wote wako academy. Na ukiangalia mtu ambaye anafikia unaweza kupeleka mtoto academy, sasa academy ziko juu kidogo. Na maisha yanaishi vizuri. Kidogo kuna kitu nimewatengezea kando ambacho kuna pesa zinaingia kutoka pale. Sasa niko kutoka na hii garage. Na watu wengine nasomesha na wadogo zangu yeye nasomesha na nikupitia hapa hapa tunaona. Sasa kazi ya garage inalipa. Hiyo mimi kazi yangu inalipa, si hakuna kubahatisha hapo. Hapo ni kila lipa. Kwa maana saa hizi hii Civic unavyosikia, hii wedding unavyosikia, kila wakati wananifuata, boss kuna kazi njoo tukuandike kazi. Ufika mahali kaambia hapana, hii yenye niko nayo imenitosha. Mimi ya kuandikwa sasa nikasubiri mwisho wa mwezi my friend. Na urongo nimezoea kupata kidogo kidogo. Basi siku basi. Lakini nalipa.
Kwa wewe ambao ulikuwa unafikiria kazi ya garage hailipi, mshikaji ashakwambia kazi inalipa. Cha msingi na sekondari ni kuzingatia vile vipengele ambavyo ni muhimu ku make sure kwamba biashara yako hata kuja wimbi gani zito, kuja upepo gani, lakini bado utasimama imara. Mimi naona itakuwa fresh pia nikijua kuchomelea chomelea hivi, so naona itakuwa fresh tukitembea tembea, nikiona vile tunachomelea chomelea, alafu kabisa nipige story na washikaji nijue kunaendeleaje. Kumbuka hii inaitwa Hustle Bora Mtaani kama kawaida. Mimi nikisema baharia utakuwa fresh, ukisema mpambanaji. So itakuwa fiti pia tukitembea tembea tukiona vile kunaendelea. Yeah, so tabidi cameraman yangu tabidi uinuke kidogo, tabidi nikuchokeshe tukitembea tembea tukiona at least pia mimi nisitoke tu hivi hivi. Bwana nikija mahali kama hapa nijue kunafanya nini. At least pia mimi nijue kuchomelea, kuweka milango, madirisha, lakini hatuchomelei moyo.
Leo kumenyesha.
Yeah.
Hapa kuna vijana zangu.
Shikaji njoo, usiogope, njoo njoo njoo.
Pia wewe njoo. Magufuli njoo. Hapa kuna vijana majina yao, kila mtu majina zake tofauti.
Kuna Magufuli.
Tuko na Magufuli hapa mwenyewe. Kijana mzito.
Oh, Magufuli tupite upande huu kidogo ndio itumulike ile tuweze kusema nayo. Magufuli wapi?
Soldier boy mwenyewe, engineer. Tuko mpaka ni engineer wetu hapa. Sasa ndio hapa ndio vijana tunafanya kikosi kizima niko nao. Kuna mmoja nadhani watatu hawapo. Lakini hawa ndio tuko nao. Huyu ndio anatusimamia hapa kama sipo, mara nyingi anasimamia biashara za hapa. Huyu anaitwa Arthur. Huyu anaitwa Isa, lakini tumembandika Magufuli kwa maana yeye na visa Magufuli vinaingiana vizuri sana.
Oh, huu ni kazi iendelee.
Ni kazi iende hapa, kazi tu.
Hapa kasi tu hapa.
Inakuwaje?
Mi poa.
Shwari, unasema kazi hapa kazi.
Hapa kasi tu hapa.
Leo umekuja ukafanya fanya kitu gani? Hebu tuonyeshe kile kitu umefanya ndio tujue kama ni kweli hapa kazi ama unataka kutuletea stories zingine.
Huyu ni mtende, hebu
Hapa huu mlango kawaida ilikuwa ni kama hii bati hapa.
Ah.
Leo customer akawa amekuja akasema ati anataka ikatiwe mlango kwa maana ni kibanda inabidi ende kibandikwe sehemu.
Ikabidi kama kawaida yangu nikafanya ujuzi wangu gisa kwa nataka, nikamrekebishia. Panabaki tu niweke hiyo mlango nikambandikie.
Hii kitu kuitengeneza yote hii, tuseme sasa tuna fasta fasta tunataka kuitengeza, tunachukua kama siku ngapi ama dakika ngapi?
Hii sio siku. Ikienda sana ni dakika 30 45 hivi.
Kwa hivyo dakika 30 ama 45 tushachukua mlango.
Naam.
Tunazingatia nini na nini kama tunatengeneza mlango kama huu? Vile vitu ambavyo tunafaa tuzingatie ama kuvitumia katika mlango kama huu.
Hii hapa inaitwa angle line hii.
Hii hapa.
Na hii ni kubwa sana. Yaani bila hii mlango ukafanyika kwa hii kazi. Hii hapa hii.
Ndio hii.
Hii inahitajika sana kwa hiyo mlango. Kuna locks zinakuwa huko chini ila bado sijaziwekea kwa sababu nilikuwa bado kama kwa mvua leo kamenyesha vibaya sana. Ili naam, baraka kabisa.
Tunasema ni baraka mvua bana.
Kuna wengine wanalia. Unaona?
Wewe unahisi kwa nini wengine analia?
Tunashukuru Mungu kwa kupata hii baraka. Sasa hii pasipokuwa hii haiwezi katengenezeka mlango kwa sababu hii bati iko soft sana, haiwezi kachomeka. Unaona? Sasa kwa hiyo tunaanza tunafika ya kwanza hii inaanza kama frame, alafu ishata. Ikishatoka hii ndio tunaweka hii bati sasa, tumekata tunaweka ndani, tunabana na kwa mlango complete.
Kwa hivyo wewe kazi yako hapa tunashughulika na hizi peke yake. Kwa
Zote tu popote tu bosi akiniweka huko mimi naenda huko.
hivyo popote
Lakini leo ameamua kuniweka hapa maana hii kazi inatakikana sana. Akanambia acha tufanye fast hii kazi itoke, tuingie mwingine biashara.
Hebu tunataka uniambie changamoto ambazo unapitia ukiwa katika hii mazingira ya kufanya kazi kama hii. Sasa ulikuwa unatengeneza mlango, ile changamoto wewe unapitia ni gani?
Na changamoto hapa ni nyingi. Changamoto hapa sasa kwa customer, unajua customer zingine huwa anakwambia kazi yenye anataka kufanyiwa, unapomfanyia kazi yake gisi mlelewana mwanzo, anajikuta baadaye anakubadilikia, anakwambia hapana, si hivi, nifanyizie hivi. Hii ni changamoto ya kwanza. Alafu gisi umekuwa umetarajia kufanya kazi umemaliza, anakurudisha nyuma, unakubidi tena ubomoe hiyo kazi uanze upya, inakuwa tena sio vizuri. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sisi kwa sisi mafundi hapa, nasi mafundi huwa kuna kile kitu kinaitwa mimi najua.
Mimi najua.
Mimi najua sasa hiyo kitu ni mbaya hii.
Lakini si mimi ni fundi najua.
Ila kuna kingine hiki kitu kinakuwa zaidi. Wewe ukajua, Mungu ndo anajua. Unaona? Hapa sasa ni hivi. Kuna mtu mwenyewe unaweza kuwa unajua lakini anayekosoa ni mtu mdogo, ule mtu wa chini kabisa. Na mfano kidogo ule mwanafunzi kazi umepima measurement, unaona measurement, yani akili yako na kabisa imeingiana. Ila ule mtu wako wa mkono anaangalia hii kitu. Mbona mimi sijawahi kufanya hii kitu na sijawahi kumuona boss anafanya kitu. Ah, njoo njoo njoo. Hebu test kidogo uone hapo ni hivyo. Na ukiangalia kile kitu kaambia kuna tani kweli. Sasa ile kitu si kwamba tunajua au ule anakuonyesha anajua. Alifanya kukumbusha. Unaona? Hiyo ni changamoto sisi mafundi inatupitia hapa. Hiyo moja. Alafu zingine huwa tunashukuru Mungu kwa kile kidogo kinapatikana. Huwa unajua siku zote tunapata. Kuna kukosa. Sasa hivi sasa siku za mfumo wa corona watu ndio wanaumia vibaya sana. Kila mtu ukichomea analia. Imagine mwanzo tulikuwa tukichoma mlango, huyo mlango ukitoka tunaweza tutapata hela. Lakini hivi sasa mtu akamwambia hivi sasa fanya hivi, nimalizie mlango, anakuyana kubeba resi. Unafanya kazi kweli, alafu ukimaliza hiyo kazi anakwambia hivi, acha niende mimi nakuletea hela. Na kishaenda umengangana umemaliza mlango, utambana bosi. Bosi anakwambia mlango umetoka kweli, lakini umetoka mlango. Ameniambia ananirushia hela. Tasubiri na usubiri. Inakubidi maana yake sasa hivi unamwachia Mungu sasa. Unaona? Huwa ni hivyo gisi tuko hapo. Changamoto ni nyingi sana kwa kazi zetu jua kali.
Nasema bosi wakosei. Ishatokea labda day moja hivi ukafanya kazi alafu mlango ukatoka, alafu bosi akakuuliza vipi hela iko wapi, labda pengine vile alikuwa anatarajia haikuwa hivyo. Alafu akakuuliza hela iko wapi, wewe unamwambiaje?
Ni kweli ishawahi kutokea hiyo. Ishawahi tokea, huwa sometimes huwa ni mtu anatuelewa, lakini wakati mwingine unajua vitu, kuna mtu anaamka vizuri na mtu anaamka vibaya. Sasa hiyo wakati kama atakuwa anaamka vibaya hata ukimuelewesha unaweza kaelewa, unaona? Atakwambia itakuwaje, itaingia mwakili aje? Mimi siwezi nikaamini mlango umetoka, umemaliza mlango umeenda. Vipi ataenda mlango bila hata hela? Unajaribu kumuelewesha lakini atakuacha kishingo upande. Hata kupiga hata kubana mashati, lakini itamuuma tu. Itamuuma. Hata na wakati mwingine yeye anatupatiaga makazi, tunafanya kazi zake. Tunafanya kazi zake kama kawaida. Baadaye malipo natarajia sasa atakulipa hiyo kazi. Unajikuta hiyo kazi kisi umeitarajia utapata hela. Sio ndio kisi imekuja.
Unaona, ukiuliza bosi, bosi anakuambia unajua wakati mwingine chuma, lakini unaona mmoja umeelewa, anakuambia habari ya chuma, sasa hii chuma inakuwa bei sana. Unaona? Sasa ukitaka kubana na bosi wako tena kesho kesho kutwa utakuwa hapa. Atakwambia ya pesa zako hizo, tafuta sehemu nyingine.
Bosi nataka hela, lakini bosi akwambie leo hatujafanya kazi. Na wewe kabisa umeona kazi imefanyika, lakini bosi akwambia leo itabidi hakuna kitu.
Ujikaze.
Wewe unafanyaje? Alafu kesho ndo unatakana uwe urudi kazini. Alafu umeona kazi umefanya, lakini anakuambia bosi leo pesa haijatoka. Wewe unaichukuliaje kauli?
Hiyo kauli ni hivyo tu, ni hivyo kwa sababu unajua ni kwa nini? Sote ni binadamu. Sio kupata kama kisi nimesema, sio kupata siku zote. Anapokuambia hakuna kitu kimeingia, na wewe kweli kimakini umeangalia kutwa nzima umeona hakuna customer alikuja kuchukua kitu. Alafu bosi anakuambia leo sijapata kitu. Itabidi muelewe. Ila kama kuna customer alikuja akachukua kitu akabeba, alafu bosi jioni anakuambia hana kitu, anaambia bosi, anaambia hana kitu, afu nimeng'ang'ana mvua jua, alafu isitoshe vumbi, basi nafanya vumbi vumbi nini matope. Sasa sabuni nitakula nini, nitalala aje? Fanya mpango. Kama na roho ya ujasiri, hataki mambo ya shortcut. Unajua kuna wengine wanakuwa na shortcut, akamwambia unaona. Sasa zingine amepangilia hiyo pesa hiyo. Unajua kuna kazi imeingia, hii pesa imeingia itabidi
Ingia upande mwingine.
sasa hiyo pesa na nikimpa huyu fulani atataka, nikimpa fulani sasa. Kwa hiyo acha wote nisiwapi, niwaambie tu kama sipata kitu, ili kutaka hiyo pesa ifanye nyingine shughuli.
Mimi
Lakini wewe akishakwambia hivyo hautaambana kwa mashati, inakubidi tu sema poa, acha tuangalie kesho, Mungu atapenda.
nataka uangalie ile kamera pale. Nataka umshauri ule kijana ambaye yuko nyumbani anaona da paka niajiriwe mimi ndo nifanye kazi. Nasema mimi siwezi kubali mimi nikafanya welding, mambo ya kuchomela chomela, mambo ya vuma vuma, mimi siwezi. Mimi siwezi kuingia chini ya gari kufunga funga gari, mimi siwezi. Wewe unaweza mwambiaje?
Mimi kama ushauri wangu kwa mtazamaji, ushauri wangu ni kazi ya mikono ni bora sana zaidi, kwa sababu maisha sasa usipokuwa na kazi ya mikono my friend, unaumia sana. Unaona, hata kampuni zenyewe sasa hivi watu wanaumia. Ukiuliza bosi, hata huko wanalia na corona wanafanya nini. Lakini kama kazi yako ya mikono, leo utakuja kwa hiyo workshop utakosa, unaweza kaenda nyingine sehemu unapata. Sasa kazi ya mikono ni bora zaidi kwa yule mwenyewe anajisikia kufanya kazi ya mikono, anaweza kang'ang'ana kwa juu. Leo kuna kupata, kesho kuna kukosa. Unaweza ukakaa siku mbili tatu, kama uko fundi mzuri mwenye kujiamini, umeshajua kazi, utapigiwa tu simu na bosi wowote mwanakufahamu kazi yako, anakuambia njoo tufanye kazi. Sasa kama ushauri wangu, kazi ya mikono ni nzuri sana, tungangane tufanye kazi. Kama gisi baba Magufuli alikuwa anaongea, anakuambia hapa kasi tu. Sasa kwa jumla inabidi iwe kasi tu yani. Unaona.
Mshikaji ashakwambia hapa kazi tu, na sisi pia tunasema hapa kazi tu, lazima kieleweke. Mwisho wa siku tuweke kitu kwa meza, mwisho wa siku tuweke mkono kwa kinywa. Hii inaitwa Hustle Bora kama kawaida, itakuwa fresh tukienda kidogo, tukimeza mate, tukipiga kopo la maji alafu tukiregea. Lakini pia kumbuka pia unaweza kuongea na sisi muda wote katika mitandao ya kijamii @BOSS TV, BOSS TV. Ama ukitaka kupiga story na mimi Baharia Mpambanaji Kaka Isa, ni rahisi tu, unaingia Facebook, unaingia Twitter, unaingia Instagram @KakaIsa. Naona mshikaji ushapoa poa, ni baridi nini? Njoo tupige story, njoo tupige story, usiogope. Njoo tupige story. Unajua sasa kupambana sio wakati. Mshikaji njoo tupige story. Ya, itakuwa fresh pia mshikaji tukimpata kabisa sasa akituonyesha vile vifaa ambavyo anatumia. Ya, sina kanzito sana.
Hii ni kilo kama 9. Unaona kama hii. Hii ni grinder. Hii ni grinder. Nitaweka niweke tuone kule ndani. Hii ni grinder. Na kazi yake hii grinder ina kazi mbili tu. Yaani kazi gani tuseme, kuna hizi mawe zake za kukata. Hizi mawe ziko aina mbili. Kuna mawe ya kukata na kuna mawe ya kusugua mahali kwa umeshachoma mahali. Sasa hii kazi yake ni kukata vyuma. Na kuna ile nono kidogo. Naweza kuiona grinding disc? Yeah, it is. Unaona? Kama hii. Sasa hii kazi yake ni ya kugrind. Kisha choma sehemu kama hizi, kusafisha mlango uonekane uko clean. Kuna vile sehemu ushakata na grinder inakuwa vinakatakata. Sasa hii ndio inapitanga pale mahali na kusafisha hiyo sehemu. Sasa hii ni ya kukata, kazi yake kukata.
Sasa kama unaona kuna ziko aina mbili, kukata imesimama hivi. Na kama sasa unataka kusafisha ndio unang'oa hiyo jiwe.
Kwa hivyo hiyo yatoka hii.
Hii hata unabadilisha tu wakati wote ukitaka kutumia ile ambayo unataka kutumia unabadilisha. Ila hapa tuko nazo mbili. Sasa moja tumefunga hii na nyingine tumefunga hii ya kugrind.
So hii umesema ni ya
Ya kugrind. Hii ilikuwa ya kutoka ni kembamba, ni ya kukata. Na hii iko nzito, kazi yake ni kugrind na kusafisha hizo sehemu. Unaona sasa? Hapo sasa ikija kupigwa rangi, inafaa imesafishwa ndio inakuja inapigwa rangi. Ni sawa.
Piga na kule kwa kona.
Haya. Tunatoka hapo, kuna hii welding machine.
Choma hiyo point.
So nataka utuelezee sasa hiyo ilikuwa tumeshika, usimpe, ishikilie tu tuelezee tu.
Hii ni holder. Na hii ninabeba hii rose. Nipe rose moja mpya.
Hii hapa.
Unaona? Hii ninabeba, hii ni rod. Hii ndio kazi yake kuchoma. Na hizi kwa aina nyingi kufanana na mashine ambayo unatumia katika work. Kwa kampuni unapata kuna ile kubwa ya hii. Unaona hii ni namba 12, kuna namba 6, namba 8 kuendelea kufanana na kazi. Sasa jua kali karibu zote, yani zote zinatumia hii namba. Lakini kwa kampuni iwe ni kubwa ya hii. Naelewa? Yeah, na kazi hii ni kushika tu. Kazi yake ni kushika. Ona ziko mbili. Sasa nimebwaga moja hapo kwanza ndio nikaekelea hii. Hii ndio earth yake. Unaona ukiweka hiyo. Tukiitoa haiwezi kafanya chochote kile. Naelewa. Sasa hiyo paka hiyo hapo ina act kama earth. Unaona kazi inasonga vizuri. Alafu ndio welding yetu mashine ndio hii. Kuna nyingine iko kula the mother yenyewe ndio hiyo. Kuna zingine zimekaa pale kama kuna kazi ya nje, sio unaziona vile ziko. Hizi ni nyepesi kubeba. Sio kana repair mahali nachukua hizi inakuwa rahisi kwenda kufanyia kazi.
Tuje kwa hili sasa hapa, tuliongelee sasa, unielezee hili sasa, hili kama hili sasa.
Unaona kama hii mashine kubwa na ndio tunatumia sasa kwa upande wako nje. Kuna input ya kuingiza moto na kuna za kutoa. Unaona hapa kuna terminal mbili. Hizi terminal mbili. Kuna ile ya earth na kuna hii ambayo ni return cable ya holding. Ndio inabeba moto wenyewe. Lakini moto unaingia kule nyuma. Yes. Yes. Hii tunaita drilling machine. Sasa mahali pote ambapo kuna kazi inahitajika kutoboe kwanza ukuta ama ni chuma, popote ule kuna hino miti zake za kufunga kufuatana na ile kazi ambayo anafanya. Kama ni ya ukuta kuna ya ukuta, na tena kuna numbers hizo vitu. Unaona kama hii ni kubwa. Hii imeshafunga tayari. Sasa kuna mata kutoboa kwa ukuta kidogo inakuwa iko sawa, na kuna zile ziko ndogo kufuatana na hiyo kazi. Hii ndio drilling machine. Ndio yetu moja nimeanza na hii. Lakini hii ndio ilikuwa ya kwanza. Hivi vitu vingine vyote nimejenga kutoka ndio ka store kitu bado tunakaza.
Yes, karibu tena katika Hustle Bora. Kama kawaida nikisema baharia unaniambia mpambanaji.
Bado tunapiga na story na washikaji. Mshikaji ndo huyu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Nakwaje?
Safi.
Nikisema baharia
Ah,
mpambanaji. Nikisema baharia unaniambia mpambanaji. Baharia kama kawaida.
Baharia mpambanaji.
Hebu niambie bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Arthur Gumba.
Niambie ulianza lini hii kazi?
Hii kazi nimeanza 2007.
Na najua ulianzia mahali ndio ukaja hapa. Tell us your story. Kabla ufike hapo ulikuwa wapi?
Okay, hii kazi nimetrain Kisumu Industrial Training Center 206 na 207. Alafu baadaye ndio nikaja Mombasa. Sasa ndio nikaianzia hapo. Sasa hii kazi nimefanya kuanzia hiyo, baada ya kutoka training ndio nikaianza. That is 208. Ndio nimeanza hiyo, kuanzia hiyo muda yote nimekuwa nikifanya hii kazi. Yeah.
Sasa una muda gani tokea ufanye kazi?
Kuanzia 208 mpaka saa hii kama miaka 10 na tuseme. Approximately 12 years.
Nasema ulisomea Kisumu, alafu ukaja Mombasa. Mara kwanza kuja Mombasa na kujipata kwenye hii kazi ilikuwaje?
Yeah, kuna tofauti ukiwa wajua Kisumu nimetoka kama ndio nimetoka Polytechnic. Sasa ukitoka poli, vile watu wanafundishwa poli na vile watu wanafundishwa wanafanya kazi jua kali ni vitu viwili tofauti.
Tofauti yake iko wapi?
Tofauti as in, wajua pale poli unafundishwa kuchomelea peke yake, hawakufundishi mambo mengine. Sasa ukija hapa jua kali, wanatarajia wewe ni fundi. Wewe sasa ni vile nilikuja huku sasa ndio ni kama tena unaanza kutrain tena upya, sababu sasa hapa unakumbana na kitu, unapewa kitu utengeneze, na kule hukufundishwa kutengeneza kitu. Pale unafundishwa kuchomelea peke yake, kuchomelea ka joint nini, mambo kama hayo. Mimi hapa sasa unapewa, mtu anakupa mlango utengeneze, alafu anatarajia utatengeneza tu. Sasa ni safari ndio ifikie kuwa unaweza kuwa wewe ni fundi, unaweza tegemewa kwa kazi, unapewa kitu unafanya without instruction ama supervision, inakuwa ni safari. Yeah.
Anasema ukiwa shule ulisomea chomelea. Kuchomelea tu ndio ilikuwa kazi ya rahisi ambayo unaweza ifanya. Hiyo ndio ilikuwa kidogo umesomea somea shule ulikuwa na nona. So ukaja ukapata vitu vingine tofauti kwa ground, vitu ni different. Tunasemanga hivyo. Hebu niambie sasa hii mbali na kuchomelea ile ambayo ulisomea shule, ni kitu gani nyingine ambayo unaweza kuifanya?
Okay, hapa tunafanya a lot of fabrication work. Tunafanya fabrication ya vitu vingi, mambo kama bodywork ya magari tunafanya, tunatengeneza milango, tunatengeneza sheds hizi nini, tuseme hizi za petrol station, hizi za filling station, hizo tunafanya. Tunafanya mambo mengi tofauti na ile tulifundishwa. Sasa nadhani ni hatua baada ya nyingine. Yeah.
Kiupande wako unaona masomo ya shule yanasaidia ukija huku nje, ama unaona shule ni ya shule, ukija huku unapata vitu different?
Ni hivyo, lakini ni bora uanzie pale, uanzie shuleni. Ukianzia shuleni, ukipewa kitu huku, hata kama itakutatiza, itakutatiza tu kwa sababu utaona ni kitu geni, lakini ni vizuri uanzie kule. Kule kuna mahesabu utafundishwa, kuna nini, kuna quotation, kutengeneza quotation utafundishwa kule vizuri, tofauti na hapa. Kama hutakaa na mtu karibu sana ndiye akuelekeze ni hivi na hivi, inakuwa ni challenge, lakini kule utafundishwa hiyo. Sasa kule kidogo iko tofauti, na ni vizuri uanzie kule, ndio hata ukija hapa, hata sisi hapa unatupatia kazi rahisi.
Changamoto kubwa ya kwanza kabisa kuifanya ni ile changamoto ambayo ilikugonga kabisa, ilikuwa ni changamoto gani? Mara ya kwanza ndio umetoka shule, umekuja hivi kule unajua kuchomelea chomelea tu kushikashika milango, alafu bap umeingia umepata kuna vitu vingine zaidi. Ile challenge ya kwanza ambayo ilikusumbua sana ilikuwa ni gani?
Yeah, nadhani hiyo ndio nilianzia. Nikwambia ukitoka kule unafikiria wewe unajua kitu.
Lakini ukija huku unakutana na mastaa wanajua kila kitu, wanajua kila kitu. Sasa hapa ukija unakaa ni mwanafunzi tena, unaona. Sasa mi mara ya kwanza nilipewa mlango hii double leaf, hii inafunguka huku na huku. Haya mazee ilinihangaisha ilinihangaisha, lakini hivyo hivyo unakuwa tu positive. Ukikosolewa unakubali, na hivyo ndio una learn. Sasa ni hivyo.
Mlango wako wa kwanza ulichukua siku ngapi kumaliza?
Siku 3
Na sasa hii mlango ukipewa sasa unaofanya kwa siku ngapi?
na mlango ni siku moja tu, kianza saa 2, kama saa 9 hivi inapigwa rangi ama saa 10. Kwa hivyo tuseme ni 8 hours unafanya tu mlango unamaliza.
Watu wanasema kazi ya garage mara nyingi wa pesa yake pesa kidogo sana ama hailipi. Wewe unaweza mwambiaje kutokana na pale umeanza na mpaka sasa pale huko?
Okay, wajua inategemea na wewe unayefanya hiyo kazi na matarajio yako. Sasa ukiona ni kidogo pengine wachane na hiyo kazi, kwa sababu hiyo ndio option yenye iko. Sasa utafanya nini? Lakini mimi kwa upande wangu naona si mbaya, naona si mbaya kwa kama unaweza fanya hii kazi na kulipia nyumba, ilishe familia, ufanye mawili matatu, si mbaya. Mi sioni kama ni mbaya. Naweza encourage mtu yeyote ambaye anaweza kuwa na interest ya kufanya hii kazi akuje tu, sisi tuko tayari, tutamtrain. Na yeye pia kuwe fundi.
Sasa mimi nataka
Utapata livelihood ya kila siku. Hii kitu inakulisha. Hiyo ndio muhimu kwa maisha. Wewe usiwe mtu wa kuombaomba. Wewe unaweza jitegemea. So hata kama ni kidogo ni chako, umepata kihaki. So mimi kwa upande wangu mimi hii kazi sioni ubaya wake, iko sawa.
uangalie kwa ile kamera pale.
Yeah.
Mwambie yule kijana, nataka uongee na yule kijana yule ambaye sana kutizama kupitia BAAA. Nataka uangalie ile kamera, uongee na kijana ambaye sasa atakuwa anakutizama, umwambie.
Yeah. Kwanza kabisa nataka tu niseme na wazazi kwa ufupi. Wazazi wao wanasema au mtoto peleka shule, akishindwa na shule peleke jua kali. Huyo mtoto wako utamleta hapa atahangaika sana. Hapa hakuna room ya failure hapa. Hapa kila kitu ni hesabu. Sasa kama umefeli, mtu amekuwa ni danda, haelewi, ashikanishi, alafu ndio tuletee hapa, utatupatia kazi ngumu. Hapa leta mtu mwenye amekubali, anataka kufanya. Hii ni kazi, si kazi ya mafailure. Unaona? Hawa watu wote unaona hapa ni watu wameenda tu shule. Hii ni kazi. Yaani watu ndio waga wananichukulia kuwa ni kazi ya wenye wameanguka kwa shule. Sio hivyo. Sasa mtoto ama mzazi, ukileta mtoto wako hapa ama ukitaka mtoto wako afanye hii kazi, chukulia tu kuwa ni kazi, usiwe ni kuwa ni mtu ameanguka mtihani ndio ulete hapa, sio hivyo. Hii kitu ni mahesabu na si rahisi. Sasa ni kitu tena itakulisha, ita livelihood ya kila siku ukipata mazee. Ni wangapi wanahangaika hata hawana mahali pa kulala? Na hii ni kitu inakuguarantee utalala kwa nyumba, utalala kwa vibanda. Sasa ni uchague, choose between kukaa hapo kukula muguka na kulala chini ya mti ama kufanya kazi. Sawa.
Yes, tunasema chaguo ni lako, kubali kukaa nyumbani ama uingie kazi. Si maneno yangu, maneno ya mshikaji. Kumbuka hii inaitwa Hustle Bora kama kawaida. Mimi ukiniita baharia itakuwa fresh, lakini mimi nikisema baharia itakuwa fresh zaidi. Nikisema baharia unasema mpambanaji. I say shukran sana kwa producer wangu ambaye amemake sure kwamba kila kitu kinakuwa fresh. Namzungumzia Dula wa Ghetto.
Lakini pia bila kumsahau mshikaji fulani ambaye amemake sure kwamba kile kitu ambacho unakitizama kwa kamera kiko shwari, kile kitu ambacho unakitizama kwa TV yako kiko sawa. Namzungumzia Ridwan Juma aka yule boy wa media behind the camera, say big up sana. Lakini bila kumsahau pia director wangu ambaye pia amemake sure kwamba kila kitu kinaenda shwari, kila kitu kinaenda level yake. Namzungumzia Hassan Twamimu aka Kingsman. Say tupatane tena juma lijalo kama kawaida. TV yako Boss TV ndo mahali unafaa kukaa ili kuangalia kitu kama hichi cha Hustle Bora Mtaani. Tupatane tena wiki ijayo. Mimi nishaenda hivyo.